Kwa hiyo ninaomba sana mpokee hivi vifaa ambavyo vitasaidia kupaua hii zahanati yetu ili kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunavyowakabidhi hivi, tunaomba basi mkavitumie kwa wakati ili tuweze kupata huduma mbalimbali. Kwa mfano kama kina mama watapata huduma mahali pale, lakini pia tutapata huduma za tiba mahali pale. Tutasogeza huduma pia kwa wananchi wote.
Hapa nyuma yangu kama unavyoona ni jengo la zahanati ya kijiji cha Misungwi ambalo kimsingi lilijengwa ndani ya siku takriban 49, ambayo ilikuwa ni uhamasishaji uliofanyika na ilikuwa ni nguvu za wananchi. Tarehe 29 mwezi wa pili, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu alifika katika kijiji chetu akiwa katika ziara zake za kawaida, na aliahidi kwamba ataweza kutoa vifaa vya kuezeka jengo hili.
Ili mtembee sehemu fupi, na wakina mama msihangaike usiku hata mchana pia kupata huduma. Kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia.
Na tunashukuru leo vifaa hivyo vimeletwa na tayari vimekabidhiwa. Ni vifaa vilivyoletwa ni mabati 200, mbao kwa aina tofauti tofauti, mbao 1 kwa 8, 2 kwa 3, 2 kwa 4 na 2 kwa 6. Lakini jumla ya mbao zote kwa ujumla ni jumla ya mbao 598. Pamoja na mbao hizo imeletwa misumari ya ukubwa tofauti tofauti, lakini pia wameleta waya kwa ajili ya kukamilisha shughuli hiyo ya ujenzi. Kwa niaba ya wananchi wa kijiji hiki cha Misungwi, kipekee kabisa tutoe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Magu, Mheshimiwa Deusdedith Kiswaga, ambaye hatimaye leo amekamilisha ahadi hii na kutimiza ilani ya chama ambayo kimsingi jengo hili litakapokamilika la zahanati litaweza kutoa huduma kwa wakina mama wajawazito, watoto kupata chanjo, lakini pia hata kuimarisha afya za wananchi wa eneo hili na maeneo ya vijiji jirani na hata wapita njia, kwa sababu tuko karibu na eneo la barabara.
Sababu ya kazi tunalofanya na nyinyi msafara wenu mnaotuletea na kutukumbuka kwamba hii tulifanye, na nataka kusema kwamba ni hongera kwa sababu mambo kuisha ya tumaisha yamaliza. Asante.